Labda tutumie wakati huu kujibu baadhi ya maswali ambayo yaliletwa katika wiki ile iliyopita, na haya yalikuwa ni kwa munasaba wa mlango ule tuliosoma kuhusu masala ya ruqya. Swali la kwanza ambalo nitalijibu kutokana na wepesi wake, yani kutokana na muda, ni suala la hukumu ya kuyasomea maji baadhi ya aya za Qur'an kisha kumpatia mgonjwa kwa ajili ya kunywa au kujipaka mwilini, hali ya kutarajia kwa maji hayo shifa, na wengine kuyanyunyiza katika pembe za nyumba kwa lengo la kinga. Jambo hili kwanza, inafahamika kwamba ruqya kisheria ni jambo ambalo limeruhusiwa na kuhimizwa, kusomea au kumsomea mgonjwa sehemu katika Qur'an au baadhi ya adhiya ambazo ni maathura kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wanawachuoni wameruhusu dua yoyote ile maadamu haipingani na maneno ya kisheria. Akasomewa mtu kwa lengo la kumtakia shifa, basi hilo ni jambo lenye kujuzu. Na ruqya ina taratibu zake kisheria, kwa hiyo mtu atakiwa azichunge. Kuna dhawabit ambazo mtu atakiwa azichunge. Sasa suala la kusomea maji, mtu anasomea maji baadhi ya suwar kama almuawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, au qul huwa Allahu ahad, surat al-ikhlas au surat al-Fatiha, au mwisho aya za mwisho za surat al-Baqara, au aya za mwisho katika suratu Ala Imran, au ayatul Kursi, au sura nyingine yoyote, kisha akampa mtu mgonjwa anywe au ajipake. Jambo hili wamekhtalifiana wanawachuoni, na sababu ya kukhtalifiana ni pia kukhtalifiana kwao juu ya usahihi na udhaifu wa hadithi. Kuna hadithi ya Thabit bin Qais ambayo ameitaja al-Imamu Abu Daud katika kitabu al-Tibbi katika sunani yake. Baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba hadithi hiyo haikuthibiti, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasomea maji akampa Thabit. Alhasil kwamba hadithi hii kuna khilafu juu ya usahihi wake. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameidhoofisha hadithi hii. Pamoja na hivyo, ulamaa katika maulamaa wa ahli sunnah wal jamaa wameliruhusu hili jambo, kama al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Zadul Ma'ad kwenye juzuu ya 4 ukurasa wa 358. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad kwenye juzuu ya 4 ukurasa wa 358 amejuzisha jambo hili la kuandikwa aya katika Qur'an kisha ukampa mgonjwa akanywa, au ukayasomea maji baadhi ya aya za Qur'an kisha ukampa mtu maji yale baada ya kuwa umeyasomea na kuyatemea temea vijimati akanywa. Kadhalika hilo limejuzishwa na wengineo katika wanawachuoni wa zama za sasa pia, kama Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen katika Liqa al-Bab al-Maftuh, na ni risala imeandikwa sehemu kusanya, ilikuwa ni mahojiano wakiulizwa maswali katika vipindi maalum, ikakusanywa, ilikuwa ni risala, ni kitabu sasa. Hivyo hivyo Al-Lajnatu Ad-Daima lil-Ifta katika juzuu ya kwanza, nakumbuka, sikumbuki safha, lakini wamelieleza hili kwa kirefu, lakini pia hoja yao ni hadithi ya Thabit bin Qais ambayo Lajnatu Daima ikiongozwa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz na wengineo kina Sheikh Bakari Abu Zaid wamo katika hilo, wakalikubali jambo hili. Kwa ni jambo ambalo lina khilafu, na baadhi ya wanaochuoni wamelijuzisha na baadhi yao wamelikataa. Katika waliolikataa jambo hili katika muasirun ni Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala wa matta'ahu Allah bis-sihhati wal afiyah. Sheikh Rabi' yeye analipinga jambo hili, tena katika kauli yake anasema ijapokuwa wamelijuzisha jambo hilo baadhi al-afadhil, lakini wao ndio walitufundisha sisi tufuate dalili. Kama hakuna dalili sisi hatuwezi kuwafuata katika hilo.
Katika kauli zake anazungumzia kuhusiana na suala hili. Kwa ni jambo ambalo liko hivyo, suala liko katika sura hiyo. Kwa hiyo nadhani limefahamika. Suala jingine, je, inafaa kufanya kisomo cha ruqya kuwa ni ajira? Kwamba mtu kazi yako andika kusomea ruqya, yule kaandika mkulima, yule kaandika biashara, huyo sema ni kazi yangu ruqya. Hata kama hakuandika labda rasmi, lakini yeye hujinasibu kwamba mimi kazi yangu ruqya. Hili jambo pamoja na kwamba ni jambo lililoruhusiwa na sheria kusomea wagonjwa almusabin imma bilain au bisihri au bilmas na vinginevyo, sheria imeruhusu watu wafanye namna hiyo kuwasaidia ndugu zao, lakini na pia vile vile imeruhusiwa kuchukua ujira juu yake, kama tumesoma katika hadithi zilizopita kwamba yafaa kuchukua ujira, lakini haifai kuifanya kuwa ndio kazi. Kwa hiyo kama talibul ilmi ametafaragh na akajiwekea kwamba mathalan ana clinic, wagonjwa wake amewekea nyakati maalum ya kuonana nao na kazi hivi, kuna sehemu ofisi maalum. Kama talibul ilmi anatafaragh kwa ajili ya jambo hili, basi ajue kwamba anafanya makosa. Sawa sawa ni yeye atafaragh na mambo mengine ya faida. Katika mambo ya faida ambayo yanatakiwa kufanywa ni kuibadilisha jamii itoke kule ilipokuwa iende katika usawa. Jamii yoyote ikiwa katika giza na inaamini katika mambo ya kishirikina, mambo hayo hukithiri sana na huwezi kuyamaliza, utakufa, utabakisha hivyo hivyo. Lakini jamii ikishaingia kwenye tauhid, mambo haya yanakuwa ni machache, inakuwa ni machache na kazi yake pia inakuwa ni rahisi. Itakuwa rahisi kwa sababu zifuatazo. Kwanza, idadi ya watu wenye shirki au wenye sihri itapungua au itatoweka kabisa. Kwa hiyo hakutakuwa na mashhuri. Ikifanyika da'wa na dawa ikaingia kwa watu, basi sihiri itapotea kwa watu au itapungua. Na mujitamaa wowote ambao hakuna dawa na hakuna tauhid, sihiri itakuwa ndio chakula usiku na mchana, asubuhi, mchana, usiku, watu ni sihiri tu, kila kitu wataamini sihiri. Kwa hiyo tatizo litakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu watu wanataamali kwa sihiri. Hili jambo la kwanza. Jambo jingine, kama ikiwa dawa itafanyika na tauhidi ikaingia kwa watu, ina maana kwamba hawa watu watakuwa wana uwezo wao wenyewe kujifanyia ruqya, kwa sababu ilmu imefika kwao na sheria ya kutaka wewe ujifanyie ruqya. Na ndio maana yule ambaye ataomba afanyiwe ruqya hatoingia katika kundi la ambao watastahiki kuingia peponi bila hisabu wala adhabu, katika wale watu 70,000 ambao wataingia katika pepo bila hisabi wala adhab, ni wale ambao la yastarqun, hawaombi kufanyiwa ruqya. Sasa wewe ukishalifahamu hilo na adhiya wazijua min alkitabi wasunnati, katika kitabu na sunna, utamtafuta mtu akufanyia ruqya. Kwa hiyo idadi ya arruqa ya wenye kufanya ruqya itapungua, na utakuwa kuna wengine mfano wako wengi. Haina haja ya kutafaragh wewe kwa shughuli hiyo. Na jambo jingine ambalo ndio hili limezalikana pia katika nukta hii, kwamba watu wengi watakuwa wajua sasa kufanya, kila familia itakuwa kuna mtu ambaye aweza kufanya hiyo ruqya. Kwa hiyo maulama wananasihi sana kwamba talibul ilmi atoe juhudi kubwa ya kuibadilisha jamii kwa da'wa na taalimu, ndio atafaraki kwa hilo, kuliko yeye kujishughulisha kuifanya kwamba ruqya ndio njia ya kubadilisha watu. Hili hutaliweza. Kwa mtu akawa maisha yake yote yeye hangaika, mara yuko huku mara hatafuti ilmu wala hasomeshi ilmu, kwa sababu ameshughulishwa na suala la ruqya. Ni jambo linalofaa na ni jambo zuri, na mtu akiweza kumsaidia ndugu yake amsaidie, lakini jiwekee utaratibu kwamba mimi kazi yangu ni talibul ilm au daia, kazi yangu ni kuwafikishia watu ujumbe kwa kile nilichokijua.
Na kuongeza ilmu. Akitokea mtu mmoja wawili waona kwamba kweli huyu ni muhtaji, waweza kumfanyia ruqya. Lakini sasa jamii ilivyo na sheitani namna anavyotia nguvu katika watu, utajikuta kwamba sasa Allah akishaweka kabuli kwako, watu wanafungamanishwa nyoyo zao na wewe, wana kwamba fulani bwana mtaalamu. Sheitani ataka hilo sasa, atakuchezea.
Nah, pada saat